For the public consumption. Gen Man is here.
Hatimaye Bobrisky amefungua notisi ya rufaa dhidi ya hukumu yake ambayo tayari anatumikia miezi 6 sasa jela. Socialite huyu Idris Olanrewaju Okuneye anayefahamika kama Bobrisky amekata rufaa dhidi ya hukumu yake mahakamani kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha ya taifa la Nigeria, yani Naira. Katika rufaa hii iliyokatwa kwa msaada wa mwanasheria wake aitwaye Bimbo Kasanao, Bobrisky ameomba mahakama kuwa kesi yake inapaswa kusoma upya, huku shtaka lake lilikuwa na option mbili upande wa hukumu, yani miezi 6 ama faini ya naira 50,000 kwa kila kosa ambalo alikuwa akiandamwa katika shtaka husika. Mwezi April tarehe 12 mwaka huu, Judge Abimbola Awogboro katika mahakama kuu ya taifa la Nigeria huko Lagos alimhukumu Bobrisky kifungo cha miezi 6 bila option ya fine kwa matumizi mabaya ya fedha ya naira kwa kuzichezea na kuzitupa chini na hata kuzikanyaga, huku jaji huyo akisema kuwa Bobrisky atakuwa mfano kwa watu wengine ambao wamekuwa na matumizi mabaya ya pesa hiyo. Ni mwezi huo tarehe 5, Bobrisky alikutwa na hatia makosa manne aliyokuwa amefunguliwa na EFCC, mamlaka inayopambana na masuala ya uhalifu, uhaini na rushwa. Na katika rufaa hii sasa Bobrisky amedai kuwa mahakama ilimpatia hukumu ya kifungo kirefu wakati hapo mwanzo hakuwahi kuwa hata na rekodi yoyote mbaya ya uhalifu, na hicho ni kitu ambacho jaji hakukizingatia licha ya kuwepo kwa nafasi ya hukumu ya chini tofauti na aliyokuwa amepatiwa. Rufaa aliyokata Bobrisky ni kama kile ambacho kilimkuta rafiki mkubwa Davido, Chief Cubana Priest, ambaye licha ya kuandamwa na makosa manne ya matumizi mabaya ya naira, ila aliachwa kwa dhamana ya naira milioni 1, na pia hukumu yake ilikuwa imekaa upande wa fine zaidi na sio hukumu ya miezi 6 kama ambavyo Bobrisky alipatiwa hapo mwanzo. Hii hapa ni SnS Manager.
Get in the know, come on and get